Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nukta ambayo tunataka kuizungumzia hapa ni kuhusu ndoa ambayo inasemekana kuwa Ali bin Abi Talib alayhi salam alitaka kuifanya wakati fulani wa uhai wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mtume hakumruhusu. Bali sio tu hakumruhusu, bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimkemea Ali bin Abi Talib kwa ukali na akasema maneno makali kama yalivyonukuliwa katika vitabu vya hadithi na kama ilivyoelezwa katika Sahihi Muslim kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pindi alipopata habari ya kuwa Bani Hisham ibn al-Mughira walikuja kutaka ruhusa ya binti yao aolewe na Abi Talib, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, sitoi idhini kwa swala hilo, na sitoi idhini na sitoi idhini mara tatu, ila kama atapenda Ali bin Abi Talib ampe talaka binti yangu, na hapa akikusudiwa Fatima binti Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha ndipo Ali amoe binti yao. Na Mtume akasema kama inavyodaiwa katika hadithi hii kwamba alisema, Fatima ni sehemu katika mwili wangu, yale ambayo yanayomuudhi yananiudhi mimi, na Mtume akakataa ndoa hiyo isiendelee. Sasa tunataka kutazama swala hili kwa marefu kiasi ili tupate uhakika wa je, ni kweli swala hili lilitokea, na je, ni kweli Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimkataza Ali bin Abi Talib asimuoe binti yao? Na vile vile yamesemwa majibu mengine kuhusu au yamesemwa mambo mengine kuhusu ndoa hii kama ilivyopokewa katika vitabu mbalimbali vya hadithi ikiwemo kitabu Sahih al-Bukhari kama ambavyo tutakuja kuionyesha na vitabu vingine mbalimbali vya historia ambavyo vimeeleza swala hili mbali na vitabu vya hadithi. Kwa hiyo tunataka kutazama, je, ni kweli swala hili lilikuwa limetokea? Na je, ni kweli Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipanda kwenye mimbar akatoa hutuba kali na ikawa ametoa tishio kwa Ali bin Abi Talib la kumwacha binti yake Fatimatu Zahra? Na je, yeye Ali bin Abi Talib alikuwa na lipi la kusema katika masuala haya? Na je, wapokeaji wa hadithi hii wametazamwa vipi katika utafiti uliofanywa na maulamaa mbalimbali? Nukta hizi tutazijibu insha Allahu taala katika swala hili kama ifuatavyo. Tukitazama hadithi hiyo katika Sahih al-Bukhari tunaikuta imetajwa katika sehemu mbalimbali katika kitabu hiki cha hadithi, ikiwemo katika mlango wa an-nikah na hali kadhalika katika milango mingine. Na ukitazama katika mlango wa an-nikah, kitabu nikah, katika babu dhabbi rajuli an ibnatihi fil ghairati wal insaf, ambao ni mlango nambari 110, katika hadithi ya 5230 inasema hivi: Hadathana Qutaiba hadathana Al-Layth an ibni Abi Mulaika an al-Miswari ibni Makhrama qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul wa huwa ala al-minbar inna bani Hisham ibn al-Mughira ista'dhanu fi an yunkihu ibnatahum Ali ibn Abi Talib fala adhanu thumma la adhanu thumma la adhanu illa an yurida ibnu Abi Talib an yutalliqa ibnati wa yankiha ibnatahum fa innama hiya bad'atun minni yuribuni ma arabaha wa yu'dhini ma adhaha. Kwamba hadithi inasema imepokewa kutoka, wametusimulia Kutaiba, ametusimulia Al-Laith mtoto wa Ibni Abi Mulaika, ametusimulia Al-Laith kutoka kwa Ibnu Abi Mulaika kutoka kwa Al-Miswar ibni Makhrama amesema, Miswar anasema, ndiyo mpokeaji wa hadithi hii kutoka kwa Mtume, anasema nilimsikia, sami'tu Rasulallah, nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu akisema, na yeye yuko juu ya mimbar, hakika Bani Hisham ibn al-Mughira wamekuja kutaka idhini kwangu ili wamwozeshe mtoto wao binti yao Ali bin Abi Talib, na mimi basi sitoi idhini, kisha sitoi idhini, kisha sitoi idhini, ila ikiwa anataka mtoto wa Abu Talib, yani Ali, ampe talaka mtoto wangu binti yangu, na kisha amuoe binti yao, kwa sababu yeye ni sehemu katika mimi, na ninayahofia yale ambayo yanamhofisha yeye na yananichukiza mimi yale ambayo yanamchukiza Fatima. Sasa hadithi hii ukiitazama hivyo ilivyo, inaonyesha wazi kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakufurahia swala la Ali bin Abi Talib kutaka kumwoa mtoto wa familia hiyo, bali katika vitabu vingine vimeeleza kwamba haiwezekani mtoto wa adui wa Mwenyezi Mungu achanganywe katika nyumba moja na mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama ilivyoelezwa katika mapokezi mbalimbali. Sasa kama Waislamu tunajiuliza maswali mbalimbali muhimu ambayo ni ya muhimu kuyazingatia. Na swala kubwa ni kwamba kwa nini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aseme kwa ukali namna hii kuwa Ali bin Abi Talib haruhusiwi kumwoa binti mwingine na akawa Fatima yuko katika ndoa yake? Na kwa nini aruhusu wanaume wengine kuoa lakini asimruhusu Ali bin Abi Talib? Kwa hiyo tunataka tuitazame hadithi hii na tuichambue ili tupate uhakika wake. Na kwamba swala hili pindi lilipokuwa limetokea limeelezwa katika vitabu mbalimbali, na ukitazama katika vitabu vingine ambavyo vimeliweka swala hili wazi, linasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama anavyoeleza Al-Miswar, yeye alimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiyasema maneno haya katika mimbar, na yeye wakati huo wa ana muhtalim alikuwa ni kijana bado mdogo, kwamba Fatima ni sehemu ya Mtume na yeye Mtume anahofia Fatima asitiwe katika fitna katika dini yake, asiharibiwe dini yake kwa kuwa nyumba moja na binti huyu. Na inasemekana kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, wa inni lastu uharimu halalan, mimi siko hapa kuharamisha lililokuwa la halali wala kuhalalisha lililokuwa la haramu, lakini wallahi la tajtamiu bintu rasulillah wa bintu aduwillah makanan wahidan abada. Na kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, hakika haiwezekani wallahi binti ya mtume wa Mwenyezi Mungu kukusanywa mahala pamoja na binti ya adui wa Mwenyezi Mungu, kamwe hilo halitotokea. Sasa Mus'ab az-Zubairi anasema kwamba Ali bin Abi Talib alitaka kumposa nani? Na inaeleza kwamba Mus'ab az-Zubairi anasema anna Aliyan khataba Juwairia, Alimposa binti anaitwa Juwairia, lakini inasemekana kuwa jina lake lingine anaitwa Al-Aura, na inasemekana pia huyu binti jina lingine anaitwa Jurhama, na inasemekana huyo alotakiwa kuolewa alikuwa anaitwa Jamila, na inasemekana vile vile kwamba binti huyo alikuwa anaitwa Al-Haifa, kama ukirejea katika kitabu Fathul Bari juzuu ya 7 ukurasa wa 68 utayakuta hayo. Na binti huyu wa Abi Jahal kama ambavyo inavyosemekana alimtia huzuni Fatima binti Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikawa ametafutwa mtu mwingine anaitwa Itab, na yeye akamwambia binti ya Mtume, mimi nitamuoa binti huyu. Na vitabu vinaeleza alipomuoa Itab akazaliwa mtoto anaitwa Abdurrahman bin Itab. Ama Ibnu Ishaq, mwandishi wa historia, yeye anasema hadathani man la attahimu, amenielezea au amenisimulia hadithi hii yule ambaye si mtuhumu, manake ni mtu mwema sawasawa, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akimuonea ghera binti yake ghera kubwa sana. Kana yugharu libanatihi ghiratan shadida, Mtume alikuwa akiwaonea mabinti zake ghera kubwa sana, na alikuwa hapendi mabinti zake wapate madhara katika ndoa zao. Na haya utayapata katika kitabu cha Sahih al-Bukhari, kitabu Nikah kama tulivyoeleza hapo, na katika mlango ambao tulioutaja. Vile vile hadithi hii katika Sahih al-Bukhari imetajwa katika kitabu al-Khums na kitabu al-Manaqib katika Sahih al-Bukhari. Ama katika Sahih Muslim ni kama tulivyotuma hapo juu katika juzuu ya 7 ukurasa wa 141, na vile vile katika Fadhail za Fatima katika Sahih Muslim utaikuta hadithi hii katika kitabu al-Fadhail, babu Fadhail Fatima. Musnad Ahmad ameitaja, Hilyatul Awliya vile vile imetajwa hadithi hii. Katika Sunanul Baihaqi hadithi hii ya kwamba Ali bin Abi Talib alitaka kumposa binti huyo imetajwa, na vitabu vingine tutakavyoendelea kuvitaja. Hadithi hii vile vile mbali na Sunan al-Baihaqi imetajwa vile vile katika Mustadrak al-Hakim na Ghawamidh al-Asma'i al-Mubhama, na vile vile katika kitabu Sunan Ibn Majah na kitabu Usdul Ghaba na Al-Musannaf, na vitabu mbalimbali vimeelezea hadithi hii ikiwemo Tahdhibu Tahdhib na hata sharh ya An-Nahjul Balagha ya Al-Mu'tazili na Muhadharatul Udaba na Asiratul Halabia na vinginevyo. Sasa ikiwa mtu anatazama maelezo ya vitabu hivi vikiwemo vile vile kitabu Talkhisu Shafi ambaye yeye ameinakili hadithi hii kutoka kwa Sunan Abi Daud, kitabu vile vile Al-Manaqib li Ibni Shahrashub kimetaja habari hii kwa kuikosoa, na vitabu kadha wa kadha. Sasa mtu anapokuwa anasoma majina ya vitabu kama hivi na kwa wingi kwamba vimeitaja hadithi hii, huenda akafikiria kweli tukio hili lilitokea bila ya kulifanyia utafiti wa kina. Tunachotaka kufanya sisi, mbali na kutaja vitabu hivyo kwamba vimesemekana vimeitaja hadithi hii na wazi vimeitaja hadithi hii kwamba Ali bin Abi Talib alimposa binti ya Abi Jahal na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuridhia swala hilo. Sasa maswali ambayo kama tulivyoyaweka ni kutaka kutazama namna gani tunaweza kulijadili swala hili. Tukitazama munakasha wetu na majadiliano yetu na utafiti wetu kama alivyofanya Sayyid Jaafar Murtadha Al-Amili, ameeleza nukta zifuatazo na sisi tutaziweka hapa ili nukta hizi Ziwe zinatuelekeza katika utafiti ambao tunakwenda nao. Nukta ya kwanza muhimu ambayo inaonekana hapa ni ile inayosema kwamba inna riwayat mukhtalifa wa mutanaqidha. Hizi hadithi zilivyotajwa katika hivi vitabu mbalimbali, nukta ya kwanza kabisa, hadithi hizi zimetofautiana na hadithi hizi zinagongana zenyewe kwa zenyewe. Pindi utakapozifanyia utafiti utaona hilo. Na vile vile namna ya hadithi hizi zilivyokuja hazikubaliani na ile hadithi inayosema kwamba Imam Ali aliwahi kuitwa yeye kama ni Abu Turab, na ambaye hakuwahi kumchukiza Bibi Fatima katu, hakuwahi kumuudhi mke wake binti ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hili la kuudhiwa hapa katika hadithi ndilo linalotufanya sisi tuitafiti hadithi hii, ikiwa tunajua historia ya Imam Ali na tarikhi yake, hakuwahi kumuudhi binti ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka amefariki. Pili, tukitazama nukta ya pili kutoka kwa Buraida, yeye anasema lamma stalama Aliyun alayhi salam alghanaima min Khalid ibn al-Walid fi ghazwatihim li Bani Zubaid hasalat jariya min afdali sabi fi al-khums. Nukta ya pili, Buraida sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walipokuwa pamoja na Ali bin Abi Talib na Khalid ibn al-Walid na masahaba wengine, wakenda katika vita vya Bani Zubaid. Kule waliposhinda masahaba hawa katika vita, Imam Ali alipokea ngawira, na ngawira ile ilikuwa yeye amegaiwa mwanamke ambaye alitekwa mateka katika vita, na hiyo ni sehemu ya khums. Na Ali bin Abi Talib akawa amemchukua mwanamke huyu na akamuoa, na hata alionekana kuwa katoka kupumzika naye pale alipokuwa amekwenda kuoga, na ikajulikana kuwa amemuoa binti huyu. Na Buraida ikawa hali hii haikumfurahisha, na yeye alipotoka na kufika Madina akawa amemshtakia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya ugawaji wa ngawira ulivyokuwa, na kwamba Ali bin Abi Talib alipewa mwanamke huyu. Alipomshtakia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akamuuliza Buraida, atubghidhu aliyan, je, wewe unamchukia Ali, umeghadhibika naye? Akasema naam, ndiyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, la tubghidhuhu, usimchukie wala usimbughudhi. Na wa in kunta tuhibbuhu, na ikiwa unampenda, fazdad lahu hubba, basi endelea kumpenda. Fawalladhi nafsi biyadihi la nasibu ali aliyin fil khumsi afdal min wasifa, hakika kigawanyo alichopewa Ali bin Abi Talib ni bora katika masuala ya khumsi, katika hivyo vilivyogawanywa. Sasa Buraida alipoelezwa maneno haya alikuwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na anasema mwenyewe, nilikuwa nimeinamisha chini kichwa na nilipoinua nikamwona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameghadhibika, na sikuwahi kumwona ameghadhibika namna hiyo siku nyingine yoyote, ila ilipokuwa ni katika vita vya Bani Quraidha na Banu Nadhir. Na Mtume akamwambia Buraida, ahibba aliyan, mpende Ali, fa innahu yaf'alu ma amuruhu, hakika mimi yeye Ali anafanya yale ninayomwamrisha. Sasa hivi ndivyo ilivyopokelewa hadithi katika vita hivyo. Swali hapa, vipi tena Ali bin Abi Talib Akasirikiwe na Mtume kwenye swala la kumwoa huyo binti, na ilhali katika vita hivi amewahi kumwoa huyo binti katika ngawira zilizokuwa zimegaiwa katika vita hivyo. Maulamaa wa hadithi wameelezea vile vile hadithi hii ya Buraida. Kwa mfano, Sheikh Al-Mufid anaeleza kwamba fasara Buraida hatta ntaha ila babi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Buraida alipotoka katika vita hivyo alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipofika mlangoni kabla hajaingia, falaqiyahu Umar, alikutana na Khalifa Umar. Fasaalahu, Umar akamuuliza juu ya matokeo ya vita na akamweleza habari ilivyokuwa na kwamba Ali alipewa katika ngawira huyo mwanamke ambaye alimuoa, lakini Buraida amekuja kumshtakia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ilikuwa ni wakati huo kama anavyoeleza Sheikh Mufid kwamba Umar akamwambia nenda na umweleze Mtume, na inavyoonekana atachukia kwa sababu binti yake kaolewa mwanamke mwingine na Ali bin Abi Talib. Sasa hapa tunapata maelezo ya kwamba huyu ni Buraida alokwenda kumshtakia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama nukta ya tatu inavyotueleza. Ama nukta ya tatu ya utafiti wa hadithi hii ni kwamba kuliwahi kupatikana mazungumzo baina ya Umar ibn al-Khattab na Abdullah ibn Abbas, na katika mazungumzo yao Abdullah ibn Abbas akawa akizungumza habari za Ali bin Abi Talib na kuonyesha namna gani kwamba Ali hajawahi kumuudhi Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Umar akawa anaonyesha kwamba la, paliwahi kufanyika maudhi wakati Ali bin Abi Talib alipotaka kumwoa mke au mtoto wa Abu Jahal, na Mtume akatoa hutuba hiyo katika mimbar. Abdallah ibn Abbas yeye anaonyesha kwamba hakukuwa na maasiya katika swala hilo, na akaizungumza ile aya katika Qur'ani, walam najid lahu azma, na hatukumkuta yeye alikuwa hana azma, hakuazimia chochote katika yale aliyoyafanya, manake hakuazimia kumuudhi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hakuweza kulifanya jambo ambalo litakwenda kinyume na mafundisho alofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa mazungumzo haya yalipita yakaonekana kwamba Abdallah ibn Abbas alikuwa akimhami Ali bin Abi Talib katika mazungumzo yaliyokuwa akiendelea kati yake na Khalifa Umar ibn al-Khattabi. Kwa hiyo nukta hapa tunayotaka kuieleza ni kwamba kama ndoa hiyo ilifanyika au ilitaka kufanyika, basi Abdallah ibn Abbas anaonyesha kwamba hakukuwa na kosa lolote alilolifanya Ali bin Abi Talib alayhi salam. Nukta hiyo ya tatu kwamba maneno yaliyopita kati ya Abdallah ibn Abbas na Umar ibn al-Khattab yanaonyesha namna gani Umar alivyokuwa akiamini kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimghadhibikia Ali mpaka akayasema maneno hayo katika mimbar. Hapo kauli ni ya Umar kuonyesha kwamba Mtume alimghadhibikia Ali bin Abi Talib. Ama nukta ya nne, innana fi nafsi alwaqti alladhi najidu fihi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuqarriru annahu la yatasarrafu fi hadha almawrid min mawqi'i alwilaya wa kaunuhu awla bilmu'minina min anfusihim haythu yaqulu fi khutbatihi inni lastu uharrimu halalan wala uhillu haraman najiduhu yufridhu ala Ali an yutallika ibnatahu in arada tazwija ibnat Abi Jahl ma anna Allah qad ja'ala at-talaqa biyadi az-zawj wa laysa liz-zawja wala li abiha Haqu fardhin dhalika alayhi. Sasa nukta ya nne ambayo ni muhimu hapa katika uchambuzi ni kwamba tunajiuliza maswali, ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye ndiye msimamizi wa maswala yote ya kisheria, na yeye mwenyewe amesema kwamba yeye haharamishi lililokuwa la halali na wala hahalalishi lililokuwa la haramu. Kama Mwenyezi Mungu kasema kitu ni halali, Mtume hawezi kukifanya haramu, na kama Mwenyezi Mungu kasema kitu ni haramu, Mtume hawezi kukifanya halali. Sasa iweje tena Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa ndoa ni halali, amkataze Ali bin Abi Talib kuoa? Kuna hikma gani hapo? Na amkataze kitu ambacho ni cha wazi kimeruhusiwa. Na ama talaka iko mikononi mwa mwanamme, ndiye anayemwacha yule anayetaka kumwacha. Sasa iweje hapa katika hadithi hii tunaona kwamba inasema kuwa Mtume anamwambia Ali bin Abi Talib, utamuacha huyu ikiwa utataka kumwoa huyo binti mwingine. Na kwa nini amkataze Ali peke yake na ilhali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshasema katika Qur'ani, fankihu ma taba lakum minan nisa, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba', oweni katika wale mnawapenda wawili, watatu hadi wanne. Au aya hii ilikuwa haifanyi kazi kwa Ali bin Abi Talib mpaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amkataze hilo? Au tuseme kwamba Ali bin Abi Talib alikuwa hajajua kwamba hii kukatazwa kakatazwa yeye mpaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aje aseme mbele ya watu kwa maneno makali juu ya mimbar kumkataza Ali bin Abi Talib? Na vile vile tukitazama kwamba Ali bin Abi Talib ni katika watu ambao waliotwahirishwa katika watu waliokuwa chini ya kishali cha Mtume katika Ahlul Kisa, ambao wao Mwenyezi Mungu amewatwahirisha na rijs. Sasa iweje Ali atake kulifanya jambo la haramu ambalo limemchukiza Mtume kiasi hiki mpaka apande kwenye mimbar atoe hutuba kali kiasi hicho na kusema kwamba Fatima ni sehemu yangu mimi, sehemu ya mwili wangu, kinamuudhi Fatima kile kinachoniudhi mimi. Sasa vipi tena Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ameruhusu Waislamu kuoa, iwe swala la kuoa kwa Ali ni maudhi makubwa kiasi hichi? Na tunaelewa kwamba Fatima alipokuwa akitaka kuolewa na Ali bin Abi Talib mwanzo wa maisha yao, tunaelewa kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema wazi kwamba lau si Ali, laula anna Allaha khalaqa aliyan lam yakun li Fatima kufun, lau Mwenyezi Mungu hakuwa amemuumba Ali, basi Fatima asingekuwa na kufu yake, asingepata mume kama Ali asingelikuweko. Sasa haya yote yanatuonyesha namna gani hadithi hii inayosema kwamba Mtume alighadhibika kwa sababu ya Ali kutaka kumwoa binti huyu wa Abi Jahal. Hapa swala hili linatupelekea tujiulize maswali mengi. Na vipi iwe ukali wa Mtume katika kumtolea Ali bin Abi Talib maneno haya yakakosa ule mwelekeo wa adabu na ihtiramu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ikawa maneno ni makali kiasi hicho. Na vile vile tunakuja kujiuliza swali, kwa nini hawa Bani Hisham, Bani Al-Mughira waje kutaka ruhusa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya binti yao kuolewa na Ali, na wala wao wasitake idhini kwa Ali bin Abi Talib? Hapa haieleweki kwa nini wao binti yao anayeolewa na Ali, anayetaka kuolewa na Ali bin Abi Talib, watoke hawa waende kwa Mtume kutaka idhini ili binti yao aolewe na Ali bin Abi Talib.
Na Ali hakuwa mtoto kusema kwamba panahitajika idhini ya Mtume ndipo Ali apate kumuoa huyu binti yao. Vile vile hatujui huyu mwanamke alikuwa mzuri kiasi gani na alikuwa na sifa gani nzuri hizo huyu binti ya Abi Jahal, na yeye alikuwa ni katika hao atulaqa walioachwa huru baada ya fathi Makka, kiasi kwamba uzuri wake au sifa hizo zimfanye Ali aingie katika mushkila, akubali kuingia katika mushkila pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa nini vile vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuzungumza na Ali kwa siri baada ya kupata hiyo habari kutoka kwa hawa wakwezi waliotaka kuwa wakwe zake? Na kwa nini akazungumza hadharani mbele ya watu, mbele ya kadamnasi, na akatoa maneno kama hayo? Yani kamfedhehesha Ali mbele ya watu, na hii haikuwa ni adabu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa nini vile vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asizungumze na hawa Bani al-Mughira pindi walipomjia, kama walimjia, akazungumza nao na kuwaeleza kwamba sikilizeni bwana, hii ndoa haitokuwa, maswala yaishie hapa. Lakini kwa nini akaamua tena kwenda kwenye mimbar azungumze kiasi alichozungumza na kwa ukali huu alioutoa juu ya mimbar? Na haya ni maswali ambayo yakiulizwa tunakuta maulamaa wengine wamejaribu kuyajibu. Kwa mfano, Al-Asqalani amejaribu kusema kwamba yeye Ali alitaka kumposa mbele ya watu binti huyu, kwa hiyo majibu yake yakaja vile vile mbele ya watu. Lakini maneno haya ya Ibn Hajar al-Asqalani hayakubaliki kiwepesi, kwa sababu ya namna hukumu za Kiislamu zinavyokwenda haziendi kinamna hii. Hii siyo hukumu ya ama, ni masuala ambayo yanaambatana na wale ambao wenye kuoana. Na vile vile hata kama ilikuwa amemposa mbele ya watu, lakini namna Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyopanda katika mimbar na akasema maneno makali namna ile hayafanani na tabia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala haikuwa ni ada yake katika kuwajibu watu namna hii mbele ya mimbar. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa kama amefikiwa na swala hili ambalo ni lenye kuudhi, basi alikuwa yeye angelisema katika mwelekeo ambao haukuwa wa kihivi jinsi tunavyoelezwa katika hadithi za kumkemea Ali bin Abi Talib alayhi salam mbele ya mimbar na mbele ya watu. Vile vile Ibn Hajar al-Asqalani katika kutetea hadithi hii ameonyesha kwamba labda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa mkali, ndio maana akasema aliyoyasema dhidi ya Ali na juu ya mimbar na mbele ya kadam nasi ya watu, kwa sababu Fatima alikuwa amefiwa na mama yake na dada zake. Kwa hiyo ilionyesha ni hali ya ile ghera aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa Fatima na huzuni aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ikaonyesha kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anataka kumuonyesha mapenzi binti yake, ndio maana akazungumza kwa ukali kinamna hii dhidi ya Ali bin Abi Talib. Lakini haya yote hayawezi kusihi, si maneno sahihi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuwa na desturi ya kumridhisha mtu na alete visingizio na visababu vya kumwangusha mwingine, yani amfurahishe Fatima lakini amwangushe Ali bin Abi Talib mbele ya watu. Hii haikuwa ni desturi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ikiwa Fatima, sasa tunarudi kwa Fatima, yule binti ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alolelewa katika nyumba ya utume na akhlaki zake na adabu ni nzuri, kama binti wa Kiislamu hakuweza yeye kukubali kumkubalia mumewe kuoa, na ilhali huyu ni Fatima, sio mwanamke mwingine, ni binti ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hili linatuonyesha kwamba ikiwa tutakubali hadithi hii, basi tutakuwa ni wenye kumporomosha Fatima kutoka katika imani aliyokuwa nayo, na yeye ni mwanamke bora katika wanawake bora duniani. Sasa linatupelekea sisi kujiuliza swali, Fatima alikuwa haelewi haya mpaka mwenyewe akenda kumshtakia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Lakini tukitazama historia ya Bibi Fatima tunakuta kwamba baada ya kifo cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bibi Fatima alipochukuliwa shamba lake la Fadak, yeye alikwenda akashtaki kwa Khalifa Abu Bakar na akataka haki yake apewe. Lakini kama tunavyojua historia inavyoeleza kwamba Abu Bakar alikataa kulitoa shamba hili na akadai kwamba amemsikia Mtume kwamba harithiwi. Sasa huyu huyu Fatima ambaye tunasema kwamba yeye anachukia, kinachomchukiza kinamchukiza Mtume, kinachomchukiza Fatima kinamchukiza Mtume, mbona hatuzungumzi suala hili katika yale yaliyofanyika baada ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwamba Fatima hakufurahia kunyimwa urithi wake na alikwenda kumshtakia Abubakar na akasema vile vile kwamba atakapokufa wasihudhurie jeneza lake Abubakar na Umar na azikwe yeye usiku. Sasa suala la ridha litazamwe pia katika upande huo, na Fatima kufurahia kwake au kuchukia kwake litazamwe katika masuala hayo yaliyopita katika historia ambayo hayana shaka kutokea kwake. Vile vile tukiitazama nukta nyingine muhimu katika kuitafiti hadithi hii ni ile inayosema kwamba Mtume amesema, inadaiwa Mtume amesema binti yangu hawezi kuchanganywa na binti ya adui wa Mwenyezi Mungu katika nyumba moja. Kama haya maneno ni kweli, tukitazama baina ya maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tunakuta kwamba waqad jamaa Uthman baina Ruqayya wa Ummi Kulthum bintai bal rabibatai Rasulillah wa baina Fatima binti al-Walid bin Abdi Shams wa Ramla binti Shaiba wa Ummi al-Banin binti Uyaina bin Husni alladhi kana min almunafiqin. Ikiwa kukusanya mabinti wawili, mmoja mtoto wa mu'min na mwingine mtoto wa kafir au munafik, mbona Uthman bin Affan aliwahi kuwaoa mabinti wa Mtume waliolelewa katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akawakusanya na Fatima mtoto wa Al-Walid bin Abdi Shams, na akawakusanya na Ramla binti Shaiba, na akawakusanya na Ummi al-Banin binti Uyaina bin Husni, ambaye huyu alikuwa ni katika wanafiki. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakusema lolote juu ya Uthman kumuoa binti yake wakati mmoja, na kuna binti wa walokuwa wanafiki. Kwa nini ije kwa Ali bin Abi Talib, lakini isiwe Uthman amelaumiwa pindi alipomuoa binti wa kwanza akafariki akamuoa na wa pili? Kwa nini hakulaumiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba amekusanya binti ya Mtume au alolelewa katika nyumba ya Mtume na binti ya mtu ambaye ni munafiki? Sasa haya yote yanatupelekea sisi tujiulize haya maswali ambayo yanatupelekea kuitafiti hadithi hii. Je, ni kweli kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimghadhibikia Ali kwa kutaka kumwoa binti ya Abi Jahal? Vile vile katika maswala ya utafiti wa kiilmu na kuyadadisi maswala ya kihistoria, Palikuwa na uadui mkubwa sana baina ya Bani Umayya na Ali bin Abi Talib alayhi salam, na uadui huu uliendelea sio tu katika maisha ya Ali bin Abi Talib zama za uhai wake, bali hata baada alipofariki. Na utakuta Shiatu Ali walitiwa katika adhabu na wakauliwa, wakahamishwa, wakateswa na adhabu kadha wa kadha walizopatiwa. Lakini hawa mahasimu wa Ali bin Abi Talib hatuoni kuwa waliitumia fursa hii wakawa wanaisema kwa watu na kuishinikiza ionekane kama ni kosa alilolifanya Ali bin Abi Talib kutaka kumposa binti ya Abi Jahal. Lakini vile vile nukta ya sita katika maswala haya tunakuta kwamba inasemekana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewahi kusema kuwa msimtukane maiti kwa sababu matusi yake yanamuudhi yule aliyokuwa hai. Imedaiwa hivyo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema maneno haya. Sasa ikiwa watu watamtukana maiti na matusi yale yatamuudhi huyo anayehusiana naye alokuwa hai, vipi Mtume tena amuite binti ya Abi Jahal kwamba ni binti aduwillah, na ikiwa yeye mwenyewe Mtume kakataza asitukanwe maiti ili asije akamuudhi yule alokuwa hai, na kama tunavyojua Waislamu wengi wanalikubali hili. Nukta ya saba, tuje kwa Almiswar bin Makhrama, mpokeaji wa hadithi hii. Akitizamwa Almiswar bin Makhrama, wanahistoria wanatuambia qad wulida fi sana thaniya lilhijra, alizaliwa kijana huyu wakati huo katika mwaka wa pili wa hijra, yani Waislamu wamehamia Madina, katika mwaka wa pili ndipo alipozaliwa Almiswar bin Makhrama, yeye akiwa ni kijana mdogo. Vipi alisikia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiitoa katika mimbar, na huyu akiwa kama wanavyosema wanahistoria muhtalim, alikuwa bado kijana mdogo. Sasa hili la muhtalim linafahamika vipi? Ibn Hajar anasema maana ya muhtalim bi anna almurada bilihtilam kamali alaql. Ihtilam maana yake ni kukamilika kwa akili, yani akili yake ilikuwa imekamilika. Sasa tunapokuja tukalitazama swala hili kwamba akili yake imekamilika, hadha tawjih yukhalifu kulla min allughati walurf. Katika lugha ya Kiarabu anaitwa muhtalim haina maana ya kwamba ni mkamilifu wa akili. Mtoto wa umri wa miaka 6 aliokuwa nayo wakati huo huyu Miswar bin Makhrama hawezi kuitwa kwamba ni mkamilifu wa akili kwa kutumia neno muhtalim. Vyovyote itakavyokuwa katika lugha, haiwezekani likatumika neno hili hivyo, ila ikiwa amepambwa Miswar bin Makhrama ili aonekane ukamilifu wake wa akili ulikuwa mzuri, kwa hizo hadithi alizozipokea ziwe haziingii kasoro na wala hazitajadiliwa. Lakini neno muhtalim ni kwamba alikuwa ni kijana mdogo bado, na sio maana yake alikuwa mkamilifu wa akili, na kama inavyoeleweka katika vitabu vya lugha. Sasa baada ya kuyajua hayo yote, tuna lipi la kusema kuhusu hadithi hii ambayo imo katika vitabu na ambayo inaonyesha kwamba Ali bin Abi Talib alimuudhi binti ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kutaka kwake kumuoa binti ya Abi Jahal? Usahihi ni nini? Ndipo hapa Sayyid Jaafar Al-Amili anaposema wa akhiran fa inna Sayyid al-Murtada yara anna hadhihi al-ustura innama rawaha al-Karabisi al-Baghdadi sahib ash-Shafi'i wal-Karabisi ma'rufun binasbihi wa inhirafihi an amiri al-mu'minin alayhi salam. Mwisho katika nukta tulizozitaja, Sayyid Murtadha anasema yeye anaona hii ni ngano, ustura, kisa hiki si cha kweli, hiki ni kisa cha kutunga, hiki ni kisa ambacho ni cha kutungwa, ni ngano ambayo imepokelewa na mwanachuoni au mtu anaitwa Al-Karabisi Al-Baghdadi katika kitabu chake Sahibu Shafi'i, yeye ni mwenye kitabu Ash-Shafi'i. Na Karabisi, Al-Karabisi anajulikana namna gani alivyokuwa na uadui na Ali bin Abi Talib. Alikuwa hampendi na alikuwa amepotoa mengi yale ambayo yalosifiwa kwa Ali bin Abi Talib, yeye akayaweka kinyume na hivyo. Kwa hiyo ili kumtia doa Ali bin Abi Talib na kwamba aliwahi kumuudhi Fatima, na ukimuudhi Fatima utakuwa umemuudhi Mtume, ndiyo ikatengenezwa hadithi hii kuonyesha kwamba Mtume alimlaumu Ali bin Abi Talib kwa nini anataka kumkusanya binti yake na binti ya Abi Jahal katika nyumba moja. Sasa haya yote ambayo tumeeleza yamekwenda kumpunguzia mpaka hishma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ambaye yeye hafanyi makosa katika maswala ya kisheria wala hawezi kulisema jambo ambalo haliko sawasawa. Na vipi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam apiganie maslaha yake shakhsia, maslaha yake ya kibinafsi na masala ya binti yake, na ilhali yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awe akiwaruhusu watu wengine kuyafanya yale ambayo yanayotakiwa kufanywa katika Uislamu, lakini amkataze Ali bin Abi Talib alayhi salam. Baadhi ya wanachuoni wamejaribu kuitetea hadithi hii kwa kusema kwamba sawa, hata tukikubaliana nukta hizo zote ambazo zilizotajwa huko nyuma na ikaonyesha kwamba kuna mapungufu katika hadithi hii, lakini inawezekana kuwa Ali alitaka kweli kuposa, lakini akamshauri kwanza Mtume, sio kama ilivyoelezwa katika maelezo haya wanachuoni wengine kwamba Mtume alikuja kumkemea. Labda Ali bin Abi Talib alimposa binti huyu au alitaka kumposa binti huyu, lakini kabla ya kuposa au alimposa alafu kisha akaenda kumshauri Mtume. Ndivyo wanavyosema kwamba Ali alimposa halafu akaenda kumshauri Mtume na Mtume hakumkubalia. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib hakuendelea na ndoa hiyo. Sasa kama inavyosema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya Ali kumposa binti ya Abi Jahal akenda kwa Mtume kumtaka ushauri, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuuliza, aan hasabiha tasalni, je, unaniuliza mimi juu ya hasabi yake, yani namna gani alivyo na familia yake ilivyo? Qala Aliyun qad a'lamu ma hasabaha, mi najua hiyo nasabu yake na hasabu yake, najua yeye ni mtu aina gani na familia yake ni nini. Walakin ataamuruni biha, je, unaniamrisha unanipa ruhusa mimi ni muoe? Ndipo hapo Mtume akasema, la, Fatimatu bad'atun minni, la, sikuruhusu kwa sababu Fatima ni sehemu katika mwili wangu. Wala uhibbu annaha tahzan au tajza, sitopenda mimi kumwona Fatima amehuzunika na yuko katika majonzi. Aliposikia hayo, qala Aliyun la ati shay'an tukrihu, siwezi mimi kuleta jambo na kulifanya jambo ambalo wewe hulipendi. Sasa walokuwa wenye kuitetea hadithi hii kuwa yawezekana hadithi hii ni sahihi na madhumuni yake ni ya sawasawa, wanatetea hivyo kwamba Ali alimposa yule binti Lakini kisha akenda kumtaka ushauri Mtume, na Mtume alipokuwa amekataa, Ali hakuendelea na mpango wake wa kumuoa. Lakini katika kuijadili nukta hii, ndiyo hapa maulamaa wanasema maana gani ya mtu kwanza kuposa kisha akenda kutafuta ushauri? Ushauri huja kwanza kabla ya kuposa, na hususan inapokuwa huyu ni Ali bin Abi Talib ambaye yuko karibu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo haiwezekani yeye kulifanya jambo la kumuudhi Fatima, haiwezekani Ali bin Abi Talib kulifanya jambo hilo ikiwa anajua nafasi alokuwa nayo Fatima kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nukta nyingine muhimu hapa ya kuielezea nukta hii muhimu ni kuhusu kujua kwa Ali bin Abi Talib. Hivi ndugu zangu, tunapomtazama Ali bin Abi Talib tunamtazama kama mtu ambaye alikuwa hajui, ni mtu wa kawaida kawaida tu, au Ali ni huyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyemsema ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, mimi ni mji wa elimu na Ali ni mlango wa mji huo. Ali alikuwa akijua, akimjua vizuri Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yeye Uislamu umeanza na yeye yuko na Mtume, kalelewa katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa akimjua vizuri sana. Tunasikia sisi watu wanasema mashehe zetu tuliosoma kwao sisi tunawajua vizuri kuliko yule mtu ambaye hajasoma kwa shekhe wake huyo. Imamu wa msikiti tunamjua vizuri kwa sababu tunaswali naye kila siku na tumekaa naye muda mrefu. Ikiwa binadamu wa kawaida anamjua mwalimu wake sawasawa, Ali kasoma kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa anamjua Mtume fika zaidi ya kila mtu. Si tu kwamba alikuwa ni katika Waislamu wa mwanzo kabisa, bali kalelewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ishara za kumuudhi alikuwa anazijua, kwa hiyo asingeliweza kuzifanya. Na kwa upande mwingine, Ali bin Abi Talib alikuwa anajua nafasi ya Fatima Zahra fika, akiijua nafasi yake vizuri, asingeliweza kufanya jambo ambalo limempelekea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoa maneno makali kama hayo yanayodaiwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa amemlaumu Ali bin Abi Talib katika swala la hiyo posa yake, katika kumposa binti ya Abi Jahal. Na kwa upande mwingine vile vile ni jambo linalotakiwa lizingatiwe kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hawezi kusema kwamba mimi sipendi wewe umuoe mwanamke mwingine Ali, kwa sababu ndoa yako itamuudhi Fatima. Kuudhiwa kwa Fatima si jambo kubwa ambalo litampelekea Mtume amzuie Ali bin Abi Talib kulifanya jambo ambalo ni la halali. Na nukta ya mwisho kabisa hapa ya kuizingatia ni kwamba mazungumzo yaliyopita kati ya Umar ibn al-Khattabi kama khalifa wa pili na Abdallah ibn Abbas yanatuelezea namna gani baadhi ya watu walivyokuwa wakijua kama Mtume anaweza kukasirika katika baadhi ya mambo, na ambayo hayo pindi yalipopelekwa maswala hayo ya kutaka kuonekana Ali ataudhiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam au atamuudhi Ali kutokana na vitendo vyake, hayakuwa yamepatikana. Haya yote yanatupelekea sisi tuone kwamba maadui wa Ali bin Abi Talib hawakumpiga tu vita vya wazi katika Jamal au katika Siffin au katika Nahrawan, bali vita hivi viliendelea na viko mpaka katika vitabu vya hadithi ambavyo tunavyovisoma leo. Na ni kweli wapokezi wa hadithi wanaweza kuwa wengi, lakini wenye kuzingatia ni kidogo. Tunatakiwa ndugu zangu tuzingatie masuala haya na turudi katika mapenzi ya Ali bin Abi Talib kama alivyopendwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na khitam ya yote, mwisho wa yote, itabakia nukta ile aliyoisema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku zote kuwa ni nukta ya sawasawa, Kwa sababu haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Ali la yuhibbuka illa mu'min wala yubghidhuka illa munafiq, la yuhibbuhu munafiq wala yubghidhuhu mu'min. Katika mapokezi mengine kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam maneno aliyoyasema yatabakia na yataendelea kuwepo siku zote, kwamba ewe Ali, hakupendi isipokuwa mtu mu'min wala hakuchukii isipokuwa mtu munafik. Ali hapendwi na mtu munafik na Ali hawezi kuchukiwa na mtu mu'min. Kupenyeza vitu katika hadithi na kuonyesha upungufu na kwamba Ali alichukiwa na Fatima, alimghadhibisha Fatima mpaka Mtume naye akahamaki, akapanda kwenye mimbar akasema maneno makali kama haya. Swala hili halikupatikana katika historia, na khitam ya yote tunayoyasema ni kwamba si kila kinachosemwa ni sahihi, bali usahihi wake utapatikana baada ya kuufanyia utafiti na uchambuzi wa kina, kama swala hili ambalo tulilolichambua hapa kwa mujibu wa maulamaa wachambuzi wa hadithi walivyolifanya. Ndoa hii au posa hii haikufanyika, bali ilikuwa ni kwa ajili ya kumtia doa na kasoro Ali bin Abi Talib. Lakini walioyapanga haya wameingia katika kumtia dosari mpaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kumtia dosari binti yake Fatimatu Zahra, na bali mwisho wake wakajitia dosari wenyewe, kwa sababu walioyasema ni masala ambayo hayakubaliki kisheria wala kiakili. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tudumu katika mapenzi ya kweli ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumpenda mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kumpenda Ali bin Abi Talib pamoja na familia yote ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.